Hiyo ni taswira ya moja kwa moja, mpenzi mtazamaji, kutokea kaunti ya Murang'a, ambapo kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya wakiwa wanashirikiana na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta pamoja na viongozi wengine wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya kama vile Mwangi wa Iria wameweza kutua katika kaunti ya Murang'a kuja kujihakikishia kwamba wanawahakikishia wenyeji wa Murang'a kaunti kwamba mnamo siku ya Jumamosi watakuwa wanahudhuria hafla ya kuweza kumwaga Mukami Kimathi ambaye alikuwa ni mpiganaji, ama kwa lugha nyingine ambao tulikuwa tunajua kipindi ambapo tulikuwa shuleni, Mau Mau Freedom Fighter. Mukami Kimathi aliweza kuaga, mpenzi mtazamaji, mwezi uliopita, mwezi wa tatu, na serikali ikaweza kutenga siku ya Jumamosi kuwa ni siku ya kuweza kumzika na kuweza kumpea heshima ya mwisho. Katika chapisho ambalo liliweza kutolewa baada ya Bwana Odinga kuweza kutua upande wa kaunti ya Murang'a, liliweza kueleza kwamba Odinga ameweza kufika katika kaunti hiyo kwa matayarisho kuja kuhakikisha kwamba naye anajiunga na viongozi wengine ambao watakuja kuhudhuria hafla ya kuweza kumwaga Mukami Kimathi. Kumbuka kwamba, mpenzi mtazamaji, Mukami Kimathi aliweza kupewa hafla ama aliweza kupewa ama mazishi yake yatakuja kusimamiwa na serikali kuu, na ndio maana yakaweza kupelekwa siku ya Jumamosi, kipindi ambapo watumishi wa serikali, mkipenda wafanyakazi wa serikali, watakuwa wanapumzika, kwa sababu mazishi hayo yangefanyika siku ya weekday. Kuna viongozi ambao hawangeweza kufika katika hafla hiyo. Mmoja ama kiongozi ambaye ni naibu rais Rigathi Gachagua aliweza kusema kwamba viongozi wote wameweza kukaribishwa, hata wawe ni wa mrengo pinzani wa Azimio la Umoja wa Kenya kwenye hafla hiyo ya kuweza kumwaga Mukami Kimathi. Hapo nyuma kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya aliweza kumiminia sifa kidekide Mukami Kimathi kama kiongozi ama kama tuseme kwamba yule mtu ambaye alikuwa ni mtu ambaye aliweza kujitolea kuja kuhakikisha kwamba Kenya inajipatia uhuru. Zidi kupiga subscription na rejea mengi zaidi.